Ni kwenye area ya benchi la ufundi. Kwa hiyo hiyo area pia na imekuwa ngumu, mwalimu hakuwepo, sijajua, lakini mkurugenzi wa ufundi Mwalimu Juma Mgunda alikuwepo, anajua kama wamemshirikisha, huwezi jua. Mwalimu msaidizi Matola pia alitakuwa na kitu cha kuzungumza, lakini yeah, all in all nadhani watakuwa wamefuata yale ambayo yanatakiwa yafuatwe katika utaratibu, lakini bado kuna matatizo makubwa sana kuhusiana na hiyo seriousness ya kujua matatizo ambayo imekuwepo katika season ambayo inakuwa imepita. Mara nyingi mi I'm not a believer hizi sijui kamati za usajili, sijui kwenye dunia kisasa hivyo vitu havipo. Zamani of course sawa, kwa level ya hizi klabu ambayo zimefika zinapaswa kuwa na area nyingi ambazo zitakuwa zinahusika na area ya ufundi, area ya scouting, ya kujua matatizo, area ya kufanya analysis kwa kilichokuwa kimetokea. Unakuja kufanya presentation mwisho, kuna 1 2 3 4 5, lakini tayari ndani ya msimu husika unakuwa umekwishaenda, yani wewe ile timu ambayo inahusika na ufundi imekwisha fanya kazi yake, inakwenda kutoa ripoti, lakini na sio kutoa ripoti kwa sababu usajili inatoa ripoti kwamba ni nani anatakiwa, kwa sababu inakuwa inafahamu matatizo ya klabu. Wakati inafahamu matatizo ya klabu, inakuja kuoanishwa na ile ripoti kwamba matatizo ya klabu ni haya na haya na haya. Kwenye eneo hili option ni hizi. Kuna option 1 2 3 4 5, option hizi. Nadhani Azam wanayo. Nadhani Azam wanayo. Na ndio maana unaweza kuona wameanza mapema. Katika timu zote nadhani Azam wamesajili mapema sana. Kwa hiyo hapo inawezekana. Na nadhani pia moja kati ya area ambazo mimi nimewahi kuwa nikiwaza ni timu kupata nafasi ya kupata wachezaji bora katika maeneo ambayo yana wachezaji bora wenye vipaji, wanaofundishika, wana hata kwa gharama zao zinaweza kuwa nafuu. Nadhani Azam safari wamekimbia kimbia sana Amerika ya Kusini. Kama you have msuli wa kufanya hivyo, nadhani ni bora zaidi kufanya hivyo. So nadhani wao wamefanikiwa. Upande wa Young Africans, kama nilivyosema awali, mwalimu yupo, alikuwa anajua. Nadhani timu ilikuwa inaongezewa maongezeko machache tu, na nadhani pia wamefanikiwa kuongeza walichokuwa wanakitaka, kuongeza depth ya squad, na hata walichokifanya kwenye season iliyopita walifanya kitu kizuri pia, kilikuwa kinahitaji kufanyia marekebisho. Bahati nzuri mwalimu yupo, ameongeza mkataba, so it's fine. Mashaka tu kwamba kwa Simba sasa sijui utaratibu wa kujua matatizo yalikuwa hapo, kuainisha matatizo, ni kwa sababu timu inakwenda kuwa mpya kabisa, unaona bana, na timu mpya unafahamu huwezi kuhitaji matokeo katika muda mfupi. Yeah.
Sawa sawa. Umezungumza kuhusiana na Azam FC, umezungumza kuhusiana na Simba, lakini pia kwa Young Africans. Young Africans maingizo mapya, kwa kuanzia labda kwa upande wao kuna Boka Chadra kama ana mlinzi wa kushoto, Clatous Chota Chama ameongezeka kwenye eneo la kiungo, lakini pia wana kipa Homeri ambaye ameongezeka eneo hilo, lakini pia zipo tetesi kuhusiana na Jean Othos Baleke, sikieleza kwamba tayari amemalizana nao licha ya kwamba bado hajatambulishwa, lakini picha mbalimbali zimetoka kwenye maeneo hayo. Hivi karibuni tulipata nafasi ya kuzungumza na kocha Mwinyi Zahera. Miongoni mwa maeneo ambayo yeye alisema Young Africans wamefanya makosa makubwa ni usajili wa Clatous Chota Chama. Anasema kwake hadhani kama Young Africans walikuwa wanamhitaji Chama. Hoja hii kwako unaiangalia kwa mtazamo gani?
Heshima ni kumheshimu mwalimu, ni mwalimu Mwinyi Zahera, ni kumheshimu kwa sababu ni kumheshimu yeye na kuheshimu maoni yake, kwa sababu ni mwalimu, yeye ni technician, nadhani unafahamu. Kwa mtazamo wake aliona kwamba Young Africans ilikuwa imeshakutosheka kwa ajili ya Clatous Chota Chama. My opinion ni kwamba naona wako sahihi. Kwa sababu gani nasema wako sahihi? Wako sahihi kwa sababu you need experience kutoka ulikoanzia. Na kuna possibility pia ya options pia ukimwacha yeye Clatous Chota Chama, ina maana kuwa kuna options nyingine. Je, Young Africans walipata hizo options? Hapana, options iliyopatikana ilikuwa ni ya Chama. Kama kufanya kuongeza depth ya squad ni option, ina maana ni hiyo, watakuwa wako sahihi.
Kuongeza mchezaji katika eneo ambalo Chama alikuwa anacheza ni sahihi. Sababu ni moja tu, we need kuwa na depth ya squad. Hivyo unaona, kumbuka kuna kipindi Young Africans wamecheza pasipokuwa na Pacome muda mrefu. Wachezaji ni binadamu, wanachoka. So you need a player ambaye akiingia anakupa, anadeliver kile kile ambacho mwingine ametoka kifanya. Hawezi kuwa sawa, lakini ile delivery unaiona kabisa inakuwa iko hapo. He is maturity player. Amecheza mechi nyingi sana za kimataifa, amecheza with national team, nadhani mnafahamu, kacheza Simba kwenye picha misimu yote aliyocheza hapa. Hakuna mtu ambaye afahamu Chama kwenye level international amefanya nini akiwa na Simba. So nadhani ni ingizo sahihi kwa upande wa Young Africans kwa sababu wameongeza depth ya squad na wameongeza akili nyingine, maarifa mengine, ukiacha maarifa ya walikuwa nao kina Pacome, walikuwa nao kina Aziz, walikuwa nao kina Maxi, wameongeza kitu kingine.
Sasa hofu kubwa ya watu wengi sio Clatous Chota Chama kujiunga na Young Africans. Hofu kubwa hususan kwa mashabiki wa Young Africans ni balance ya kikosi chao, kwa sababu tumeshuhudia wakati mwingine hata nje ya mipaka ya Tanzania kuwepo kwa wachezaji wengi ambao ni technically wazuri kwenye kikosi kimoja, kuna nyakati wanaweza wakaondoa ile balance ya timu, kwa maana ya uwezo wa timu kutimiza majukumu yake yote kikamilifu, kushambulia na kuzuia. Wewe kwa upande wako unadhani ongezeko la Chama linakwenda kudisturb au linaenda kuathiri kiasi gani kikosi cha Young Africans positively and negative?
Ambacho naweza kusema kitu kimoja. Kwanza sidhani kama wanapaswa kuwa na wasiwasi. Balancing ya timu inafanywa na mwalimu. Balancing ya timu haifanywi na wanaowaza kwamba unajua tuna wasiwasi si balance itakuwa ipo. No, balancing ya timu inafanywa na mwalimu. Mwalimu is there. He know his team. Kwa hiyo yeye ndo anajua. Yaani hao wanaosema wanafanya imagination, wameshakuwa na sheet yao ya weekly kuona kwamba timu yetu itacheza hivi na hivi na hivi, wao washapanga timu yao. Lakini je, ni timu ya mwalimu?
Mwalimu na yeye tulipata nafasi ya kuzungumza naye akasema itakuwa ni kazi ngumu sana kwake, itakuwa ni swala la kuumiza kichwa.
Ni lazima, ndo kazi ya mwalimu. Kuumiza kichwa ni kazi ya mwalimu. But second, nadhani watu wangepaswa kuwa na wasiwasi mmoja tu ambao naufikiria mimi. Kuwa na wachezaji wengi bora na wazuri katika timu. Kuwa na wachezaji bora na wengi na wazuri katika timu, kuwapa furaha wachezaji wote, wachezaji wote kupata furaha. Hilo ndio jambo la msingi. Ukiwafanya wachezaji wote hawa bora kuwa na furaha, hata anayeanzia nje utakuwa umefaulu.
Okay. Sawa sawa. Kwa Young Africans hao hao, kwa kuangalia namna ambavyo kikosi chao kimejengwa, unaiona nafasi ya Clatous Chota Chama, Pacome, Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli, lakini kuna usajili wa Prince Dube kuingia kwenye kikosi kimoja. Mwalimu atalazimika kufanya interchange kwa ajili ya kuhakikisha wote wanapata labda nafasi.
Sasa kwa mfano ukiangalia Clatous Chota Chama can play kwenye behind one striker, striker mmoja wa mbele, Chama can play behind it. Can play kwenye at the mid of the park, kwenye midfield akiwa katikati ya midfielders wengi, but also can play kutoka kwenye flanks kama midfielder upande wa kushoto either kulia, kote huko inawezekana, depend. Area hizo ziko, yuko Maxi, yuko Pacome, si umeelewa? Timu ina wachezaji 11, hawezi kusema wote, depend alternative. Hii game inataka mchezaji aina gani? Hii game inataka mchezaji huyu acheza, tunahitaji huyu atacheza. Nadhani ni option ya mwalimu kwamba leo mimi nataka kwenye game hii namtumia huyu. Ukiangalia ukasema hawa wote wachezaji wote umesema wanatakiwa kuingia kwenye team. It's hard, unajua umewataja wachezaji wengi sana hapo kwenye eneo moja. Timu ya wachezaji 11 tu. Ndio pale inapokuja kwenye issue ya balancing ya team. The team balance. Wengi wanatazama, hata wewe unavyoniuliza swali unatazama kuona kwamba lazima kuna hii mechi Chama acheze, Pacome acheze, Maxi acheze.
Kuna sehemu unahitaji watu wakimbie sana sana, wakimbie. Max is there. Unajua running zake na nini na kile. Max is there, I can run hivyo kwenye flanks zote. Kuna sehemu unahitaji kazi timu sasa naenda kutuliza timu. Unaweza Chama is there, can play. Kuna sehemu unahitaji watu ambao wanaweza kuwa wanafanya vitu hivyo, anaweza kanyang'anya, akafanya, Pacome is there. Unajua una aina wote wachezaji. So the balancing ya team depend na opponent ambao unakutana naye, depend na mwalimu anataka timu icheze kwenye style ya gani. That's all. Kuwa na wachezaji wengi bora it's not a problem, nimekwambia. Problem je, are they happy? Sio? Wote wana furaha because hao wachezaji wote na majina makubwa, kila mmoja anataka kucheza. Hata wao wanawaza Chama amekuja hapa, kuna Max na nani, mwalimu atampanga nani amwache nani. Hivyo kuna ule mmoja kati ya usajili mwingine ambao nadhani pia umekuwa ni mzuri sana Young Africans ni wa Abuya. Nadhani huu ni mmoja kati ya usajili mzuri sana kama wa Simba ule wa ule Kelvin Kijili. So nadhani kwangu mimi it's a matter of balancing tu. Yani kwa mwalimu kujua na opponent wa aina gani, nani acheze.
Okay. Sawa sawa, au ni Young Africans. Jean Otos Baleke, kwa kumalizia kwenye swala la usajili kwa upande wa Young Africans. Jean Otos Baleke anatajwa kujiunga na Young Africans. Yes. Ni striker. Young Africans wanakwenda kuwa na Prince Dube, John Otos Baleke, Clement Mzize, Musonda kuna tetesi huenda akaondoka kama vipi, lakini tuzungumze katika muktadha huo, tunaitazama safu ya ushambuliaji ya namna gani msimu ujao kwa Young Africans?
Of course ni yale yale nilosema. Kama Young Africans watakuwa wamemsajili Baleke, nadhani ni ingizo zuri pia sana. His eye kwenye goli fantastic, pamoja na matatizo machache machache yaliyotokea katika siku za karibuni akiwa Simba. Simba nyingi ilikuwa imeparaganyika muda mrefu, lakini he is a player ambaye kwenye jicho la goli, yes, he is a player. Mtu mwingine of course umemzungumzia nani, Baleke peke yake, sio? Nadhani kwenye mazingira ya kawaida, narudi nyuma, Young Africans in CAF Champions League, Young Africans in Premier League ya NBC, Young Africans in FA Cup. Right? Nadhani mashindano bado ni mengi ambayo kuna kila mchezaji anahitaji kupata nafasi ya kucheza katika hayo mashindano. Bado mimi narudi kwa mwalimu. He is the one ambaye anajua hii ni nani ambaye anapaswa kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Wengine watakuwa wanazungumza tu, kila mmoja atapenda timu yake ione hivi, ione hivi. Mwingine atapenda kumuona Mzize mbele, mwingine atapenda kumuona Baleke peke yake mbele, mwingine atapenda kumuona Dube mbele. But option ukiangalia kwa ninachofahamu najua Baleke atakuwa amesaini Young Africans. Ndio yale nilikuwa nakwambia ni depth ya squad. Dube is there, which I believe possible anaweza kuwa ndo top striker. Kuna possibility hivi. Kwa mtazamo tu wa haraka hivi wa nje. Mimi sio mwalimu lakini najaribu kuiwaza hivyo. Lakini bado atakuwa na competition kubwa kwa kina Baleke kwa sababu nao ni strikers ambao wana kitu.
Brother Maestro, Young Africans of course wamefanya usajili mkubwa kwa kumalizia kabisa kwa upande wao. Lakini ukizungumza na baadhi ya wadau mbalimbali wa Young Africans wenyewe wanakuambia kuna eneo moja ni kama vile bado wanaona halijakuwa kata, halijafikiwa matarajio yake, kiungo mkabaji ambaye anakuja kumsaidia Khalid Aucho. Wengi wanasema kwamba Young Africans bado eneo hilo wanahitaji kutafuta mbadala. Kwa upande wako unadhani uwepo wa Shekhan Ibrahim katika eneo hilo, wakina Shwaboy, wakina Jonas Mkude ni watu sahihi ama wanatosha, ama Young Africans kweli wanahitaji mchezaji mwingine wa kumreplace Aucho pale anapokuwa hayupo?
Aucho ni mchezaji, ni mwanadamu. Leo yupo, kesho hayupo. Hata kuna kipindi Aucho alikuwa hapati nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha Young Africans. Right? Alikuwa hapati nafasi ya kucheza. Sio hapati nafasi, alikuwa na majeraha zingine, injury. Au wakati mwingine anapumzishwa. Umeelewa? Kuna wengine walikuwa wanacheza. Nashua, Zawadi Mauya, Sio? Nadhani sidhani kama kuna mapungufu ambayo unaweza kuyaona kutoka msimu huo, yuko Aucho hayupo, hata kama leo atakuwa hayupo, bado timu imekuwa iko very very very, very strong. Sijaona kama kuna mapungufu. Yaani ukiniuliza mimi mapungufu kuona kwamba eti kwa sababu ya mbadala wa Aucho hatakuwepo, ni hapana, mimi bado sioni. Bado naona kama timu bado iko strong, iko na nguvu. Hata waliokuwepo naona timu ina nguvu tu.
Sawa sawa. Simba SC wamefanya mabadiliko makubwa sana ya kikosi chao. Unaweza ukasema asilimia zaidi ya 90 ni mabadiliko kuanzia kwenye benchi la ufundi mpaka kwa wachezaji, zaidi ya wachezaji 10 wapya wakisajiliwa. Usajili wa Simba SC umezungumza hapo awali, mashaka yako ni usajili umefanyika kwa mapendekezo ya nani? Lakini je, kwa jicho la football, bila shaka umewatazama hawa wachezaji baadhi yao na labda CV ya kocha, unadhani ni watu sahihi kuiongoza Simba kwenye kurejea kwenye makali yake kama ambavyo wenyewe wanajieleza?
Simba need time, unajua. They need time. Wanahitaji kuwa na muda yani wa kuweza yani hapa wachezaji kupata nafasi ya kuweza kuzoeana. Wachezaji 10, 10 ni wengi sana. Alafu ukitegemea sasa katika areas ambazo muda mwingi watu walikuwa wanaona kwamba zina matatizo. Those areas ambazo zimekuwa zina matatizo ni areas ambazo ndio zimefanyiwa marekebisho asilimia kubwa, kama ulivyosema 90, of course ni 90%. Lakini mwisho wa siku hawa wanaokuja wako sawasawa, watakuja watakuwa katika hiyo hali ambayo, yani hali kama ile ile ambayo wamesajiliwa nayo, kwa sababu mchezaji mzuri anasajiliwa kulingana na alichokifanya katika timu yake huko alikotoka. So you supposed to know kwamba wachezaji hawa pia wanahitaji kuadapt mazingira, sijui nini hivyo. Wachache unaweza kukuta wamekuja mapema wakaadapt. Kwa mfano mtu kama kina Pacome au wamekuja wameadapt haraka mazingira, Max Nzengeli wamekuja wameadapt haraka mazingira, afu unaona wamesogea mbele. So ambacho nakiona ni kwamba they need time. Yani they need time kuweza kukaa vizuri, kuwa katika kutafuta kile ambacho the best of you. Benchi la ufundi jipya, wachezaji wengi wapya, ukiacha wachache ambao unajua kwenye timu watakuwa ni wenyeji, kina Chamalon ambaye ana season moja, Shomari yupo, sehemu ya katikati pale Inonga na Dickson, nani huyo Inonga na nani huyo alikwenda Singida Black Stars, Kenneth Juma hawapo, wametoka upande wa kushoto, lakini yuko Mohamed Hussein, of course experience yuko pale, amekuja Vincent Duma hapo, ataweka challenge hapo kwenye sehemu ya midfield. Ngoma still there, ulikuwa na Kanuti, Mzamiru bado yupo. Kwa hiyo kuna mazingira haya ya kawaida unayoona bado they need time, possibility ya hao waliopo, lakini itakuwa ni kazi ya Mwalimu Suleiman Matola kujaribu kumwelekeza mwalimu, kumweleza kila kitu kuhusu timu jinsi ilivyokuwa inacheza season iliyopita, wachezaji waliokuwepo, wenyeji, uzuri wao, uwezo wao na mapungufu yao. Hilo nadhani ndio jambo ambalo Matola anatakiwa kuifanyia kazi. So kazi kubwa iko sasa hivi ni kwa Selemani kuhakikisha kwamba anampa mwalimu ripoti sahihi kuhusiana na wachezaji ambao wamebaki, then kumweleza kuhusiana na issue ya ligi, kwa sababu akishacheza ligi ya nchi anafahamu na ameshafundisha mpira nchi katika vilabu vingine, ukiacha Simba yake hiyo muda mrefu. So you know, so he's the one ambaye anaweza akampa mwongozo mwalimu na kitu cha kufanya, na bahati iwe bahati basi mwalimu aweze kupokea yale ambayo Selemani atampa. Wakiweza kukaa wakacollaborate katika mazingira hayo, basi nadhani possible kunaweza kuwa kuna kitu. Lakini my opinion ni kwamba I don't believe kwamba kutakuwa kuna mabadiliko ya muda mfupi. Hapana, ni time. Adaptation ni kitu cha msingi sana. Hawa wachezaji wapya wanaweza kuadapt hali, mazingira ndani wenyewe kwa wenyewe wanaweza wakawa wamepokeana vizuri, lakini je, baada ya kupokeana, mazingira ya nje ya mchezo, mazingira kuelekea katika mchezo, hicho ni kitu kingine. La muhimu ni kwamba wenyeji bado pia kuna waratibu pale kina Basi, Ambao wapo katika timu bado pia nao wanapaswa kuweza kutoa michango yao mikubwa sana kwa wachezaji. Kila mchezaji ajifeel kama nipo kwenye club hii ambayo iko ina hunger and desire mafanikio, club ambayo imekuwa katika mafanikio kwenye kipindi cha misimu isiyopungua 5, quarter finals za kutosha tu kwenye michuano ya Afrika, na wameona wanatengeneza timu yao. Kuna timu bana, mimi nimekuja kama mchezaji nahitaji kuipambania badge ya club na nini hivyo. Nadhani baada ya hapo anything is possible.
Sawa sawa. Kitendawili kikubwa kwenye usajili wa Simba ambacho kimekuwa kikizungumzwa kwa muda mrefu na kushika pia vichwa vya habari kwa ukubwa ni ishu ya Feisal Salum Feitoto. Taarifa zikieleza Simba wanamhitaji kuelekea huko Msimbazi. Waratibu wa taarifa hao pia wanaeleza hata Feisal mwenyewe yuko radhi kwenda, lakini changamoto inayozungumzwa sana ni dau la usajili zaidi ya dola 500,000, bilioni 1 hivi nukta tatu, wengine wakisema kipengele cha mkataba wa Young Africans. Anyways, Simba wanamhitaji Feisal Salum Feitoto kwa wakati huu?
Hivi nikuulize swali moja, ni timu gani ambayo haiwezi kumhitaji mchezaji kama Feisal?
Hakuna.
Kwa jibu nalo, hakuna timu ambayo inaweza haiwezi kutomuhitaji Feisal. He's a good player, very good player. Yoyote yule anahitaji kuwa na Feisal Salum. So yani hiyo ni kwanza, sio haulazimishwi, lakini utara ukweli ni kwamba Feisal is good player ambaye kila mwalimu atahitaji kuwa naye katika timu yake, sio Simba peke yake.
Wakati huu sasa tuhabarishe kuhusiana na kile unachokifahamu kuhusiana na dili la Feisal Salum Feitoto.
Feisal ni mchezaji wa Azam. Feisal ni mchezaji wa Azam. Zingine mimi ambazo nilikuwa naziona nimeona ni propaganda tu. Zingine ni propaganda tu za usajili na nini, lakini Feisal ni mchezaji wa Azam. Hata kama kuna attempt, of course ndio mpira ulivyo, lakini ni mchezaji wa Azam. I don't think kama kuna kitu. Azam wanacheza CAF Champions League. Sio, unanielewa vizuri? Ni busara Azam kumuuza Feisal kwenda timu nyingine sasa hivi? Hapana. Though mpira ni biashara, lakini hakuna mwalimu au hakuna club haipendi ku keep wachezaji wake bora. Hakuna duniani. Kila club, ukiona club imemuondoa mchezaji kuna sababu. Pamoja na kama ni ubora basi kutakuwa kuna sababu. There's no, yani club itasema bwana mimi bwana usi na mchezaji wangu huyu bora, kuna hela nyingi imekuja ni muuzi. La hasha. Wako wachache watauza, lakini je, kuna replacement? Kwa mfano mtu kama Kipre, lakini umeona maingizo ambayo yameingizwa na Azam. Bana, huyu unauza, hii ni biashara. Lakini umeona kinachotokea. Tena sio kuuza, unauza, unaweza kuwa unauza, inawezekana Azam umuuza ule wakiwa wanajua wanaweza kupata faida baadaye pia. Umeelewa? Ambao kuna hela ambayo imeingia, unasema hii hela sisi kuipata tena somewhere. You do. So kwenye mazingira ya kawaida hakuna klabu, nasisitiza, ambayo haitomhitaji mchezaji kama aina ya Feisal Salum. Lakini klabu zipo kwa sababu ya kulinda wachezaji wao bora, kwa sababu hizo zote zinakwenda katika mashindano ya kimataifa. Hawa Azam wanakwenda katika CAF Champions League. Alafu leo wanakwenda kuuza silaha yao muhimu kabisa yani. Do you think haya ni siasa? Mimi sipendagi kuzungumzia siasa za mpira za nchi hizi. Hizo ni siasa za mpira.
Okay, sawa sawa. Kwa kumalizia kabisa swala la usajili, upande wa Azam FC na wenyewe wanaripotiwa kuhitaji huduma ya mlinda mlango wa Simba SC kwa maana ya Aishi Manula. Taarifa zikieleza tayari wamesubmit proposal yao, na Manula hajasafiri na Simba kuelekea kwenye pre-season kule Misri. Labda kwa upande wa Azam FC wana golikipa kutokea aliyekuwa Al Merreikh, alionyesha uwezo bora sana na Azam FC katika kipindi cha nusu msimu alichokuwa nao. Wanamhitaji Manula pia kwenye kikosi chao, na labda nini ambacho pia unakifahamu kuhusiana na dili hilo la Azam FC kumhitaji Manula?
Kwanza kwenye issue ya Azam, ya Manula, ni nitarudi kule kule, ni depth ya squad. Nahitaji kuwa na wachezaji kila position ina wachezaji wawili watatu bora. Hamna mtu asiyejua pia Manula is one of the best goalkeeper kwenye zone hii. Kuwa naye kwenye timu kama yuko kwenye kiwango chake, hana injuries na nini, he's best, one of the best goalkeeper. Zama za ups and downs ziko. Inawezekana alikuwa hayupo kwenye